Sasa kuna vitu viwili nataka uvione pale wakati wamemfuata Yohana. Cha kwanza, unapokuwa sauti manake unakuwa ni kitisho. You become a threat. Ili ujue mapema kabisa kwamba unapokuwa sauti maana yake unakuwa ni kitisho. Ukisoma pale wametuma watu, wametuma Walawi, wametuma wanasheria, viongozi wametuma watu, wanataka kujua huyu ni nani, wanataka kujua huyu mtu ana nini ndani yake. Maanake unapoanza kuwa sauti, maanake you start becoming a threat in whatever you do. Kwa hiyo usifikiri kwamba utakuwa sauti alafu watu wakakuangalia kawaida tu. Utakuja kuona pale baadaye. Unapoanza kuwa sauti, maanake unatishia wale ambao tayari walikuwa na sauti katika eneo husika. Cha pili unachokiona ni kwamba ukianza kuwa na sauti, unaanza kuvutia interest za wenye mamlaka. Yohana hakuwa anafanya huduma yake mjini, alikuwa nje ya mji, pembeni kabisa ya mji. Hakuwa na mtu wa kugombana naye town, alikuwa anafanya porini. Biblia inasema alikuwa anakula nzige na asali. Lakini fact kwamba ameanza kuwa sauti kwenye kizazi chake, tayari mamlaka husika zikaanza kuwa na wasiwasi, huyu ni nani? Kwa maana yake haijalishi unafanya nini na uko wapi, as long as wewe ni sauti, maana yake watu wenye sauti wa wakati huo wataanza kutafuta na kujua kwamba wewe ni nani na unafanya nini. Kwa ile habari ya kusema mimi mbona mdogo, mimi mbona kitu ninachokifanya kidogo sana, issue sio size ya unachokifanya, issue ni weight ya sauti ambayo umeibeba. Sema amen kama unanielewa. Ukianza, kwa sababu kinachotafuta duniani ni sauti. Watu wanataka kuwa na sauti kwenye maeneo yao. Ndio maana Herode anapata habari juu ya Yesu anazaliwa. Wasoma nyota wamemuona, maana wamejua kuna sauti mpya imezaliwa. Umesikia huko mtaani wanasema nyota, si ndio? Nyota, nyota. Maana kwenye Biblia inatuambia wale wise men waliweza kudetect mtu ambaye amezaliwa na ana sauti katika kizazi chake. Imagine mtu anazaliwa leo, alafu katika ulimwengu wa roho draft zinachezwa, watu wanaweza kujua kwamba kuna mtu mwenye sauti amezaliwa Shinyanga vijijini leo, atakuja kutusumbua baada ya miaka 30 atakapoanza huduma. Wanaanza mission sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kufikiri tu umezaliwa upo upo tu unajiendeendea, kumbe kuna watu wameshachora ramani siku nyingi sana. Wameshajua kuna mtu alizaliwa mahali. Wao unajidharau, unajiona wa kawaida, kumbe wao katika ratiba na kalenda zao ni mtu ambaye umebeba sauti kwa ajili ya familia yako, umebeba sauti kwa ajili ya ukoo wako, umebeba sauti kwa ajili ya kizazi chako. Vita yako haiwezi kufanana na mtu mwingine kwa sababu wewe umebeba sauti. Kwa wale wazee wanaangalia sasa, huyu mtu tumfuatilie yuko wapi? Anaenda wanaripoti kwa Herode. Herode anadanganya, anaambia nendeni mkanionyesha alipo na mimi nataka kuja kumwabudu. Wale wanaenda afu wamwambie, angalia Herode anachokifanya. Mtoto amezaliwa leo. Na wale walivyokuwa wameenda kwa Herode, kama unakumbuka vizuri, walivyoenda kuuliza walisemaje? Walisema tunamtafuta mfalme aliyezaliwa. Hawakusema tunamtafuta mtoto aliyezaliwa. Maana yake walikuwa wanajua sauti ya Yesu ni sauti ya kifalme iliyokuwa imezaliwa. Kwa maana yake wewe, watu wanaweza kujua kwamba umebeba sauti ya kifalme hata ukiwa bado mdogo. Hata kama unalala na njaa leo na ujielewelewe vizuri, watu wenye wanaweza kuwa na jicho la kiroho, they can understand kwamba huyu mtu amebeba kitu cha kifalme ndani yake. Sasa anafika Herode ameona plani zake zimeharibika, anachinja watoto chini ya miaka 2 yote chinja. Nataka nikuulize swali. Herode alikuwa mtu mzima, amekaa kwenye kiti kwa muda mrefu sana. Hivi Yesu anazaliwa leo mpaka aje amng'oe madarakani ni lini? Si angemwacha tu mpaka Yesu anakuwa mtu mzima, leo pengine angekwisha kufa au mtu mzima. Kwa nini anadili na mtoto kichanga leo? Hakuwa anashughulika na umri wa Yesu, alikuwa anashughulika na sauti ya Yesu. Alikuwa anajua sauti haijalishi umri wa mtu, as long as huyo mtu ameibeba sauti yenye mamlaka, maanake atakuja kusikilizwa. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa ni kwamba Mungu anapokuangalia wewe, akuangalii ulivyo sasa hivi, anaangalia kiwango cha sauti uliyoibeba. Sasa naomba nikupitishe kwenye maeneo machache. Hatua 5 zitakazokufanya wewe uwe sauti kwenye kizazi chako. Kuna vitu unatakiwa uvijue, kuna hatua unatakiwa uzifuate, kuna mambo unatakiwa uyajue ili uwe sauti katika kizazi chako. Jambo la kwanza ni lazima, maana yake ninachojaribu kusema ni kwamba Favor inaatract Enemies. Kwa unaposema Bwana nipe upendeleo, Bwana nipe favor, favor huwa inaatract Enemies kwenye maisha yako. Wale wenye favor kubwa huwa wanakutana na maadui wakubwa sana. Kwa mara utakapoanza sauti yako kusikika, mkuu wako ofisini, mahali popote ulipo, atakapoanza kusema anakupendelea, maana yake ni kwamba cha kwanza kitakachotokea, kuna watu wataibuka na vita kinyume na wewe, simply tu kwa sababu watu wamekukubali. Kwa usije ukasahau kwamba unapoona favor ya unachofanya inaongezeka mbele ya mkuu wako, tafsiri yake ni kwamba idadi ya maadui wanaopigana na wewe itazidi kuongezeka katika unachokifanya. Jambo la pili,